Ya kwanza ya mfanyabiashara au mtu yoyote anayetamani kufanya biashara ni lazima atamani nchi yake, eneo lake kuwepo na amani na utulivu. Umeona Kariakoo kukifanyika mgomo siku mbili siku tatu, wako wengine hawako kabisa kwenye migomo, lakini kwa sababu ya amani, utulivu, wanafanyaje? Wanafunga biashara. Wako wengine wanaumia kwamba anatakiwa kuwalipa watu, anatakiwa kulipa kodi, anatakiwa kufanya nini, lakini hana namna ya kufanya kwa sababu ya amani yake na utulivu wake. Cha kuzingatia kwenye eneo hili la amani, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nchi yetu imekuwa na amani na utulivu mkubwa sana, na Mheshimiwa Rais alipokuja na falsafa ya 4R ndio imezidi kuleta maboresho makubwa kwenye eneo la kibiashara. Njooni Kariakoo muone flow ya watu wanaokuja kibiashara. Njooni hata mje kuona kodi. Idadi ya fedha ambazo tunapata sasa kwenye Kariakoo kama kodi inazidi kuongezeka, kuona namna gani amani, utulivu unapokuwepo Kariakoo au maeneo ya kibiashara, ndipo watu wanapata na wanalipa kodi. Trendi ya kodi na kuonyesha kwamba eneo hili lina amani na utulivu mkubwa sana. Ukimwona mtu anazungumzia biashara, kuna mambo kama pacha: elimu, ubunifu, ujuzi. Elimu, mfanyabiashara yoyote anaisaka elimu ya kibiashara mahala popote. Unapozungumzia elimu, unazungumzia pia na kupata uzoefu wa wenzako ambao wanakupa elimu ya kibiashara. Namna gani unaweza ukafanya elimu biashara yako ndani ya eneo la Kariakoo. Eneo la Kariakoo huwezi kufananisha na Mwanjelwa. Eneo la Kariakoo huwezi kufananisha na Mwanza. Biashara Kariakoo ni tofauti na Mwanza ni tofauti. Hivyo ukimkuta mtu anatamani kwenye biashara, unazungumzia forum ya biashara, maanake huyu mtu lazima atake elimu. Ukiona hana elimu, maanake hana uwezo wa kusikiliza, na ukishindwa kusikiliza, maanake hata ushauri wa mteja huwezi kujua. Wakati moja ya sifa ya duka au biashara ni kumsikiliza nani? Mteja. Mteja anapokupa ushauri, maana yake anakuelimisha takwa la mteja wako. Ndio wewe sasa unayefanya biashara unafanya mambo mengine kwa matakwa ya wateja wako, unaboresha biashara yako. Ubunifu. Mara nyingi kwenye biashara tunapenda kuwa na biashara hizo hizo bila kubuni, kubadili. Tizama makampuni makubwa ya kibiashara yanavyobadili muonekano wa maisha na mienendo ya biashara zao. Chukulia mfano mmoja tu, Toyota. Toyota ni kampuni ya kibiashara duniani iliyekolea kila kitu, lakini Toyota inaweza ikawa na gari na injini.